Mungu, siku ile baraka itaingia vizuri kuoga ni asubuhi na jioni si lazima hata. You are tired. And you are busy. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiona mtu hata slippers ikikuwa chafu, anarudi bio kwa bafu anaiosha tena, alafu anakuja anasimama hapo barabara wanapiga story. Ingia kwa nyumba, ambia Mungu nivujie laana. Hilo ni ngoma. It is a curse. I don't want that kind of a life. You see, you are concentrated on two small details because you have more time. You have more time than you have work to do. You have more time than you have blessings to count. Jina la Bwana libarikiwe. So watu kama hii ambao wameisha matumaini whatever, I feel sorry, maana maisha yao huwa haimove. Maisha humove na desire. All I need to do to that person is not give them money. It is to show them it is possible. It can be done. Your childhood dreams can be pursued and they can be attained. Nikimuadjust akubali. Yes, naanza kujiona hivyo. Were they wanting to become engineer? Anza kujiona behind a desk, behind a machine na vitu kama hizo. I'll take them there by their desire. I'll pull them into their destiny by desire. But you cannot lead to destiny anybody who has no desire. He said, the ones that are willing and obedient, they shall eat the good of the land. Not the ones I favor. Because yet he does not favor anybody above another. Bwana asifiwe sana. He says, I'm not a respecter of persons. The ones that are not eating the good of the land, you can discover their problem in one thing. They are not willing and they are not obedient. Tell your neighbor, I'm willing and obedient. I'll eat the good of the land. Because God has already commanded that to happen for anybody like you. For anybody like you. Jina Bwana libarikiwe. So righteousness is justification, wandugu na wadada. Na sijui kama unajua ya kwamba wakati unasema ya kwamba the one who hunger and thirst after righteousness will be filled. The one who hunger, the Greek is peinao. Peinao ndio tumetoa jina la kizungu pine, to pine. P-I-N-E, pine. It means to long and yearn so much for it until it causes suffering. Listen to the kind of desire that gives birth. The kind that is so strong until it brings suffering. So don't ask God again why the people of the church are blessed legally in the spirit, but they are still down. Still beggarly when God said they are giants in the realm of the spirits. No, I mean, I don't know about you. I like being real. Haujaisoma kitu kwa Biblia ukajiuliza, ai? We are seated with Christ on heavenly thrones. Do you know what that means? Seated with Christ on heavenly thrones above principalities. Hata ile pepo kubwa kabisa umeikanyaga. Uko juu yake. Then jiulize, kwa nini vitu hazibadilike? Wandugu na wadada, jitafute kwa desire. Inasema, have you desired to the level you are willing to suffer for it? How bad do you want it? Vitu zote Mungu amesema ni zako, amesema hivi, you pursue them. That's the New Testament theology. Inasema hivi, pursue them what? In other words, chase them, catch them, and make them yours. Anasema, those that receive abundant provision of grace and the gift of righteousness, they shall reign in life through the one man. Now, what does that mean? To receive is to rabano. What is to rabano? To catch and make it yours. Oh, thank God for football. Tuko na World Cup. Hiyo kikombe itaenda na nani? Well, Mungu akubariki, sitaki maoni. Kwa sababu zote tuko na TV, tutaona tu finally kitaenda na nani, si ndio? Wakati mpira ilikuwa inaanza kilikuwa, si ndio? Saa hii kiko. Hata kesho kitakuwa. Hakitabebwa na Brazil, hakitabebwa na Argentina. Ni gani Afrika imebaki ndio hata sisi tu feel tuko ndani. Japokuwa tunatolewa kutolewa. Senegal. Okay, hakitaenda na Senegal, kitaenda na wale watapursue mpaka mwisho and make that cup theirs. Right now it belongs to the tournament. It's not for anybody. But if I tell you it is available, don't doubt. It's there. FIFA is a very serious organization. We know that they're serious. They cannot say there's a cup and there's no cup. So it's there. Wakati Kristo anasema ya kwamba you are blessed with every heavenly spiritual blessing. Oh, don't doubt him. He's more serious than FIFA. Lakini sasa nataka kujua, are you willing to pursue and catch it and make it yours? Yearn so hard until you are willing to suffer. Woi, kanisa la leo, wacha kusuffer, kudungwa na kamwiba. Wakitetea mambo ile Mungu amesema ni yao, hawataki. Lakini wanataka kuongea talk, the talk, only talk in their mouth, seated with Christ. Heavenly thrones. Na guikaraga. Guikaragira icio ite ni ndera we. Endelea kukaa tu heavenly thrones. Endelea kukaa. Na hapa chini school fees huna, hapa chini watoto wanalia, hapa chini bado uko na malaria.
Seated with Christ. Anasema ya kwamba if that is going to become a reality, your desire must be so huge it makes you sick. I mean, once you realize ya kwamba this should be happening in my life and it is not happening, you can remain in the house one week telling God, I put a demand on this one. I refuse to go in life without this. It cannot not happen. Wandugu na wadada, si mmeangalia kwa Biblia kuna watu walikuja, they literally pulled something out of Jesus when he was not even willing to give it. Why do you think that principles have changed? They are the same today. Everybody is wrong in Jesus, but everybody is sick. Except one woman who says, if I only but touch the hem. Then she begins to push herself in the crowd and touches. Then Jesus says, somebody took healing from me. It was always in Jesus, but somebody had to catch it and make it theirs. Kwa hivyo Yesu angekwambia kwamba there is healing in my robe, watu wengi wangesema hapana. Sasa jana tumeshida na yeye hapo na hizi kuona mtu anapona, maana vitu za kiroho ziko na another language. They are not I mean, they are not understood with this kind of carnal understanding. Yesu alisema, no, somebody touched me. Look at the carnal people. Alimwambia kwamba no, everybody is touching you. Sema, hey, tutiranyita tondu mundu wothe nĩarakuhutia anyway. Hakuna space. Ndio alimwambia, no, one woman touched me. Because she touched me by her faith. She was pursuing to make it hers. That's the kind of desire I'm talking about. Are you ready to push through the crowd? Oh, let me tell you something. Vitu zile zitakubadilisha maisha hazijawekwa mahali unaweza fikia. Zimewekwa mahali itabidi unyoshe mkono. Na watu wengi wanafika hapo wanasikia vile mgongo itakatika. Kilio ni yake. Wacha watu wengine wakule. Anaenda na keti chini. Then they begin to complain about so and so is not fair. This other one is not fair. No, you are the one who is not fair to yourself. If you could have stretched just a little bit more, you were just about to touch it. Hamjagundua kwamba huwa tunaharibu maisha wakati iko karibu kupata breakthrough? Hamjagundua hivyo? Unatoka kwa kampuni, kampuni inaingia national level. Mpaka unashindwa gai, kale kama cia muthemba ũrĩ. Kwani ni mapepo aina gani? Nimedumu kwa hiyo kampuni miaka 18. Kai ndũrĩ fair. Mungu hauko fair. Amesema those that endure to the end will be saved. Not anybody that was in trouble. The ones that endured to the end, they are the ones that are going to be saved. Alisema ukishika mrao kulima, ukageuka, you are not fit for the kingdom. You are not. God is not working with the jokers. He's working with the people that are saying, I will pursue it until I make it mine. And until it begins to happen in my life, I cannot relent. I cannot. Nisikia mhubiri mmoja, rafiki mkubwa ya kanisa yote duniani, everybody loves him. Akisema hivi, ameona miujiza yote angeweza kuona hapa duniani, goita ikipotea, women without a womb wakipata mimba. Akasema sasa natamani kitu kingine. I said some people are crazy in how they desire. I mean, akasema natamani kitu moja. Saa hii nikianza kufly to any country, once my jet touches the ground, 30 miles radius, anybody with a sickness gets healed. Just because I landed. Okay, huyu anaomba huko kwake hivyo. Mungu anakuja OTC anakukuta hapa na wewe. Umefika ibada mapema, umejaribu. Afu akusikia ukisema yako, onyesha hawa watu nakuaga mtu. Goga mtu Bwana. Wajue niko na baba mbinguni. Ndio Mungu anasema, hai. Hao watu wawili mimi nimezaa huyu na huyu. Sasa. Wakati unatamani kamutu saizi kafupi kakuve, ndio kama manager kafupi keusi ati kalikufutisha kazi. Sasa hujui kitu kingine kwa maisha isipokuwa kwa manager. Ndiko unapelekaga kwa maombi, ndio kila wakati unakanenea maombi ya warfare. You are wasting your time, wandugu na wadada. That manager has issues himself. He has problems too many than you. Forget it. Get higher. Stretch your desire a little bit more. Greater than there. Mwambie Mungu ya kwamba why not give me a business? I provide employment and put bread on the table of Kenyans, and I will not be like that manager. I'll prove I'm a son of God. You are getting better. But don't fight with people that even God himself would not fight with. Naye mtu mwingine kona ya dunia anasema nataka ndege yangu ikiguza chini 30 miles radius, watu wote wako na magonjwa wapone. Wajiulizage baadaye, how comes I got healed of cancer? Cancer doesn't heal because the man of God landed. Those are the kind of desires some people are having right now in the world. As you grapple with stupid desires ya kuangalia mke ya wenyewe. I tell people the reason why you will not find me many times in sin, it is not because I fear punishment. I'm too proud. I'm too proud To live a low life. I'm too proud. Ati wakati watu wote ate kila mtu anaenda kwa banki kupata check. Wewe na uko kotini. Ukiulizwa vitu ya ujinga, bwana ulichukua mahindi ya wenye? Haya, hapana. Hapana. Why not switch from this end to this end? Na haulipi kitu. It's a matter of desiring. I mean the kind right things to begin to come to you. To begin to come to you. Jina Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako, align your desires. Hiyo ndio inaitagwa desiring and hungering after righteousness. You partner it according to righteousness. It will be filled. Ati Mungu ataanza kukumwagilia vitu mpaka hujui utazipeleka wapi. It will be filled. In fact, unaona hiyo jina filled inamaanisha throat. Atakuweka, umeshaiwekwa vitu ukanyongwa, maana haipewi space. Ngai ukitira indo we. Akuweke vitu mpaka unasema, "Ah, ndio kuwa ni sasa ni hivyo Mungu." Ni kama vile waliletea Musa sadaka mpaka akasema, "Ah, msilete ingine." Kama Mungu hajai kubariki ukamwambia, "No, I don't want something more." You still have space. Continue desiring. Kuna kitu moja nitaenjoy mpaka Kristo arudi tena. I will always have smaller space than what God is willing to give. Huwa naambia watu ya kwamba kama umeokoka, ingia kwa nyumba. Uhame si kwa sababu umeshindwa kulipa, maana vitu zimejaa, huna mahali ya kuweka. Hiyo ndio character ya mtu ameokoka. Lakini si kurukia dirisha. Tunarukia dirisha ate landlord anaambiwa mambo yako, anaambia, "Hey, unamrukia roho hadi gweciria ni agucoka." Vile ameruka hapa sioni akirudi. Murekere mbia icio. Mundu wa Ngai murugire. Swali langu ni, hawa wengine si ni watu walizaliwa na wanawake? I work with good friends. There is this friend alinionyesha kuspend. Oh, some people are blessed. Me, I was the kind nikiingia kwa hoteli, menu first. I mean, I can order it by fire, by force. Wapi menu? Alafu menu ndio inaletwa, unaangalia. Sasa hiyo unajua unatafuta nini? Si kitu yenye utakula, unatafuta bei. Na by the way, unakula chakula ama bei? Na mbona unaenda kwa bei direct? 50. 50 unakuja sasa left. Samosa. Era labda. Kwa sababu ni 50, 50 inalingana tu na hiyo, unaona? Siku moja tulienda na yeye tukaingia kwa hotel. Na hoteli hii mimi nikiangalia, wale mnajua hoteli iko hapa inaitwa 20th Century. Si mnajua 20th Century? Hapo si mahali unaingia ate kukunywa kahawa, ndugu na wadada. Hata si wengi tumeingia. Tumeenda hapo si tunaangalia mpira. Ilikuwa ni wakati ya football kama hii. Alafu nikasikia amesema ya kwamba mko na steak. Unashikwa na choo ya ghafla. Kikwambia, ah, naigucoka. Unajua ni nini? Maana umeona mkichonga viazi. Unajua because direct mimi najua steak ya 20th century. Ni ingine unaleteagwa imewekwa food alcohol inakuja na moto. Shh, kutoka kitchen inawaka, inazimiwa hapo ndio mkule. Unaona kitu takiu? Ikishazimwa ndio hata mnashindwa tutaikulaje na moto, ndio nawaambia usijali. Ikizimwa ndio mnaanza kukula. Akaitisha steak. Alafu akasema ya kwamba na kabla ulete steak, maana najua it will take time to prepare. Please bring me milkshake. Nipatie milkshake na ulete. Akaniuliza utakunywa, nikamwambia itategemea. Ndio akasema ah, mletee hata yeye. Nikajua bas. Hede tuo tu. Sasa ni kugongwa kama drama. Lakini nikajiambia ndani yangu, acha tukule tupigwe tukiwa tumeshiba. So ameleta steak, tumeletewa milkshake, tumekula. Wadugu na wadada, bill ikaingia 2600 and something. Hey, aliwaambia, hey, your prices are very affordable. Might be coming here many times. Akalipa na 3,000, change ni 400 na, si ndio? Aliacha hapo kwa sufuria. Kisinia kingine wanaletaga naye. Literally, ni vizuri kuconfess. Biblia inasema confess your sins to one another, muombeane mtapona. Nilirudi nyuma. Maana nilikuwa nataka kuzichukua. According to me nilifikiria amesahau. Sikushika ati ni tip. Maana nani anakupatia tip ya 400 and something? So nilikuja nikauliza huo mtu wa kuuza. Ile pesa imeachwa na huyu tulikuwa naye hapa iko wapi? Akaniambia si ni tip. Ah, oh. Akaniambia wewe, wewe. Huyo si mara yake ya kwanza kukula hapa ananiachiaga ni kiweiru. Nini mimi nikamwambia eh. Ndio nikamfuata, you know why? Kitu ilifiatuka kwa akili yangu ni, kwa hivyo kuna watu kama hawa at a normal level. You know, for me I thought to do that you have got to be an MP. No, you don't have to. You don't have to. It is only desire.
You begin to see yourself in that light. Today, if we walk with you into a hotel, I don't ask for how much they sell food. It is not important. Eat because you want to eat that. Sometimes I do that. It comes to 500. It is the only money I have in the pocket, but I don't feel a pinch. Dropping it there and going empty-handed. You know why? It is more about my dignity and my value than food and how much it costs. Desire, it will take you there. Ukianza kudesire ya kwamba, oh, one day I will lead like him. One day I will lead like him. It will happen. Lakini Mungu anashindwa kubariki maisha ya mtu mwenye hakuna kitu anatamani. Wacheni waulize ndugu na wadada. Wakati wote Yesu aliponya mtu ama akamfanyia muujiza, si kuna swali alikuwa anauliza? Alikuwa anauliza nikufanyie nini? What do you want me to do for you? In other words, what are you desiring? Alafu wengine wanaanza kusema hivi, hapa nilikuja miaka 30 imepita. Kuna watu wengine wa hii pale yule anejuru muno. Wanakuja hapo wako na watu wengine wanono. Wakati nataka kuingia ndani wanakugoga. Ndio akamuuliza, nani amekuuliza hiyo story yote? I asked you, do you want to be well? What is the story about? Na watu wale hawana desire wanakuwa na tu story tuzuri unaweza wahurumia. Hata anafika katikati ya story nafunga macho na kwambia watu wameteseka dunia hii. Usiseme watu wameteseka dunia hii. Si watu. Kuna watu hawajui naongea kuhusu nini. Kwa sababu wao waliondoka hiyo level kitambo by their desire. They said if this is born by a man, the brother I'm telling you about, I knew there is something connected with how he has set his mind. It was not just about that issue. I kept pondering. Then I realized he has a character. All the time we were driving, because people like those drive, for information, before you drive you must reset your, like that. It is not car first, here first. Wakati tuna drive, of course gari ni yake. Of course, mnaniangalia ni kama mnataka kujua gari ni ya nani. Definitely it has got to be for the one who is aligned. Tuelewana? These are spiritual things. They don't make mistakes. So once we are driving, we pass through an estate, aone nyumba za kifahari, literally angesimamisha anatoka. Tulisoma na yeye. Siongei kuhusu mtu ati wa miaka mingi, hapana. Anatoka na sisi kuuliza, wa. Oh, so people live here. Kuna siku moja aliniambia, si watu wanaishi hapa wamezaliwa na wanawake. Nikamwambia, eh. Maana of course kila mtu alizaliwa na mwanamke. Kuna mtu ya malaika. Kaniambia nitaishi hapa. Kama aliniambia na Kikuyu okorwo ici ciana cia atumia. Huku ndiko tugaikara pastor. Huku ndiko tutaishi. Of course nilisema amen. Unajua si vizuri kudiscourage mtu. Lakini ndugu na dada tunaongea kuhusu nyumba za half a billion. Wale mnajua Nyali Estate. Ni mahali unaishi unalipa 400,000 per month. You must be making that kind of money in a day. To cut the long story short, before he went to live in America, he was already a landlord. My age. Mimi nikiwa hata idea haijaniingia kichwa naweza jenga wapi? Wacha za wenyewe ate rental. In fact, hata bila idea ya ati naweza hama mahali naishi niende mahali pengine pazuri. Desire. Ni nini inamfanya asimamishe gari kwa estate ya wenyewe? Tunaomba ruhusa ma watchman, tunawaambia can we get in? Wanasema yeah, you can come in. Alafu wanatuonyesha nyumba zile zimejengwa hazijauzwa. Na vile anatembea wanafikiria they have very potential customers. Na sisi customer hatuna pesa kama hiyo. Desire. If you cannot desire it, it cannot happen. There are no mysteries in life. Mtu asikudanganye. There is no higher theology. It's the simple, simple things God has planted in your spirit. Make use of them. Make use of them. Make use of them. It is that way about marriage. It is that way about your finances. It is that way about success in life. It's about that way about everything. Kuna mtu ako hapa anatamani kufungua kampuni. Desire. Grow desire more than you're trying to grow it in the physical. Kwa nini usiende watu wengine wote wakilala ukae chini? Ujione mahali desk yako itakuwa na vile hauta shout. Maana mtu ako na kampuni ya shout. Kuna vitu utapugusa ndio kuwe na kampuni. Siku kaa hivi unaanza kugonga gonga meza. Plu, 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 plu. Wewe ndio ukituweka CEO. Tafadhali. That's not how it works. Una desire mpaka inakubadilisha behavior. Unajiona ukifanya watu hivi. Maana CEO, si unaona CEO hakuna ate kuongea. Mnakuja watatu. Atachagua mkifika. Who is who? Kama ukijaribu kusema ni nani anaitwa ni nani? Hashout aseme ni huyu. Behavior. Behavior ingine iko na watu ni kukosa matumaini. Behavior kama ya kukula avocado kwa barabara, wewe ni tumaini hauna.
Ndũrĩ na tumaini. Hauna? No, of course. It is deeper. That, I mean, than, there are things I cannot do. They cannot happen. They cannot resonate with my mind. Alafu unaona watu ya kanisa, unashika na hii mkono nyingine. Ndamugaithia. Something is telling me, you are done. As in, hivyo nakuona maisha yako yote iko hapo. Mtu anaona mbele, kuna kitu utaona naye hakikai vile alivyo sahi ni cha future. I tell people I don't preach to the church I have right now. I preach to the mega cathedral that is coming. That's why I always see it that way. That's why I try to put structures even when I can run this church without structures. I can. It is small. Hii ni kitu hata ya kuamka asubuhi unapigia mtu wewe utongoria mahoya naigua okosa maombi unasima. Wewe ibisha. Mbona tunaweka structure? Maana mimi siongozi hii kanisa. Kuna kanisa ingine iko hapa. There's another church here. The one that will be birthed one day. And then people will say, and he used to say, he used to say, he used to say, yes, because you cannot desire without speaking. It's got to be the kind that is pulling you so much you're willing to suffer. Ask your neighbor, how bad do you want it? How bad do you want it? Watu wengine hapa akisikia atasuffer kwa ajili ya desire. Na niye alianza, hata hakuna mtu alimwambia ianze. Nasikia akisema, hey, mimi sikuwa namaanisha hivyo. Sikuwa namaanisha hivyo. Na wewe basi ulikuwa unamaanisha hautaki mafanikio. Lakini kama unataka mafanikio, desire ile Biblia inaongea kuhusu ni hungering so much it causes pain. Hungering so much it causes pain to your mind. Like, Father, I'm so much in pain when I see this not happening. They used to say, David Yonggi Cho amekuwa the pastor with the largest church in the world for many years before he was overtaken by people like Adeboye. Bwana asifiwe sana. Naongea kuhusu kanisa ya watu 1 million. Wote wakiwa wamekaa chini. When one of the pastors who has raised me went to that church some time back, they were about 800,000. Alikuwa anasema walikuwa wanaomba, unasikia kama ni nyuki. Ni kama mmevamiwa. Na watu wanaomba tu na whisper, lakini shu, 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 ya 800,000 ni mugurumo, hujawahi sikia. Anasema hakufunga macho. Alikuwa anajiuliza. Ha? Kuna mtu anakuja anasimama hapa mbele ya hii watu wanajiita pastor wao wanahubiria. Hata akaambia huyo mwingine alikuwa na nini ngoile. Inaweza anguka chini. Maana hii watu huoni mwisho, huoni mtu ya mwisho, una assume na unaamini anasikia. Madhabahu unaletwa na gari. Maana ofisi yako na madhabahu ni distance. Si mahali wanaweza kukungojea utembee. No, you have to be ferried. Tupigia Bwana makofi, mtumishi anaingia. Ndio gari inakuja bio kwa kanisa. Vu, ndio mnasema huyo pastor. Ndio huyo pastor amekuja. Alisema I really desired that. And sometimes it is important ujiexpose kwa vitu hujaiona. Uigiwe na new desires. Fresh desires. Na sasa huyu mtu mwenye hii kanisa alitoa wapi kanisa kama hii? Aliishi na kanisa haikui miaka mingi, siku moja akamwambia Bwana, it is either church or I'm dead. Akapanda juu ya nyumba akamwambia Bwana, nakufa leo. He was serious, he was committing suicide. Bwana, ilibidi Mungu amunenee na audible voice, maana hakuwa amepanga akufe. Ndiye akamwambia hapana, usijiue. I have better plans for you in the future. So huge desire, it causes pain. Oh well, usiende kujiua, wewe utakufa kwa sababu wewe utakuwa unajaribu. Naongea yule hakuwa anajaribu, alikuwa ameamua, I'm done with the world. If I cannot raise God a people. Then God said, no, don't die. You see, that kind of desire, it is ripe in the spirit to give birth. To give birth. Jina Bwana libarikiwe. To give birth. Am I talking too much ama we are flowing? Oh, time nayo shida yake inaendaka wakati mtu ako na vitu ya kusema. Now, when you begin to desire like that, wadugu na wadada, ni kitu huwezi sahau. You don't even need anybody to remind you. You are writing it down. You are writing it down. You have no idea the kind of meetings I'm seeing in this city. In this city, a time is coming. The gospel of grace will hold the capacities of people that no auditorium in this city has capacity to hold. I'm telling you for sure. We will soon begin to fill stadiums and stuff like that because a revival. Mungu ataileta hunger. He told me the other day I was praying. He said, Ranchawers, these are the meetings that you have in town. They were once an idea in my spirit. I released them to man. I saw it clearly, honestly. Miaka kama ya 80s, whatever, there was no ranch in the city. This is a strategy from God that was downloaded to somebody's spirit. Akaniambia, watch clearly. In your generation, I'll bring something that never existed in another generation. I'm downloading another strategy to evangelize this city.
Jina Bwana libarikiwe. Whichever the strategy is, I don't know, but I'm waiting to see because I believe him. I believe him. Mtu mwenye angekuwa huku miaka 8 ambiwe huku kunaweza kuwa na kanisa mchana saa 7. Angecheka sana. Niko nakwambia Nairobi watu wote wanakuwa busy wewe. Hakuna mtu akuja kanisa, but somebody believed in that strategy. Wakaanza mkutano ya lunch hour. Akaamini watu wataacha kazi zao wakuja waketi chini wasikize injili. That's big faith. Ndugu na wadada. Today it is happening everywhere. Is it not so? Just watch. In our time and generation, he said there's a strategy I will download that no any other generation before you knew it. Because he said, you have not even touched a tip of my wisdom. In my foolishness, I still act very wise and wiser than man's wisdom. And that is the God we serve. Any desire that you have, ataitengenezea njia ya kutokea. It is not strategy first, it is desire first. When you have the desire, strategy will come. When you have the desire, resources will come. When you have desire, the right people will come. But if you cannot begin to desire when you are alone, then you cannot lead people. And you cannot have it. Not from God. Not from God.